Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu yangu Muislam, leo utakumbushana na alama ambazo kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema lau utazimuona nazo mtu basi jua mtu huyo ni mnafiki. Katika hadith ambayo kwamba ni mashuhur na inajulikana, Mtume anasema alamatul munafiqi thalatha, alama za mnafiki ni tatu. Mnafiki ni mtu aina gani? Mnafiki hawi kafiri. Mnafiki huwa ni Muislamu ambaye kwamba dhahiri yake amejidhihirisha vazi la Uislamu, lakini ndani yake ameficha ukafiri. Mtume akiendelea kueleza anasema sifa ya kwanza, huyu mnafiki, na ukiwa na rafiki yake akiwa na sifa hii, kuwa makini na yeye. Idha hadatha kadhaba, cha kwanza ni mwingi wa urongo wakati anapozungumza. Akianza kuzungumza tu ni mrongo, ndo utapata takana uwe makini sana na mtu ambaye kwamba mwenye kusema sana. Mtume akasema saini ya pili ama alama ya pili, wa idha tumina khana, akiaminiwa ama ukimwamini anakhini. Ukimwambia bana hii amana mpelekee mtu fulani, haifikishi. Ukimwambia hiki kitu cha mtu fulani anakhini, anakichukua yeye. Kisha ingine, wa idha waada akhlafa, mkiekeana promise anakhalifu. Yani yeye mkiekeana ahadi ni mtu wa kukhalifu, hawezi kutimiza ahadi kama ile. Yatakana uwe makini sana na mtu mwenye sifa kama hizi. Ikiwa wewe ndo nazo, ni ujiangalie, ujitengeneze, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mimi ndo niko nayo, ni mimi nijiangalie, nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mnafiq adhabu yake atakuwa fi darkil asfal minan nar, atakuwa chini kabisa ndani ya moto wa jahannam. Tuweni makini na hizi alama za wanafik, na Mola subhanahu wa ta'ala asitujalie miongoni mwa wanafik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.